Yes, ebana, huko nchini Sudan, klabu ya soka ya Al Mereikh ni kama inataka kuzaliwa upya hivi mara baada ya taarifa ambazo hazikuwa nzuri kwa wiki iliyopita baada ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya klabu ya soka ya Simba kumalizika, walitangaza kusitisha mkataba wa Nasreddin bin Suleiman ambaye ni kocha mkuu wa timu hiyo na ambaye aliongoza tangu kuondoka kwa Didi Gomes da Rosa na kutimkia katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Hivyo basi, katika wiki nzima hii walikuwa na mchakato wa kutafuta mtu ambaye atakuja kureplace nafasi ya Nasreddin, lakini pia atakuja kuichukua Al Mereikh na kuipeleka katika malengo ambayo walikuwa wanayahitaji hasa katika ligi ya mabingwa, ukizingatia mpaka hivi sasa tunavyozungumza Al Mereikh haijapata alama tatu katika mchezo yote mitatu ambayo imeweza kushuka. Imeambulia tu alama moja ambayo ni sare dhidi ya klabu ya soka ya Simba katika uwanja wake wa nyumbani. So far, taarifa ambazo nakuletea hivi sasa ni kutangazwa kwa Lee Clark, meneja wa zamani wa Huddersfield Town ya pale nchini Uingereza, meneja wa zamani wa Bristol City, lakini pia meneja wa zamani wa vilabu kama Birmingham na vilabu vingine ambavyo vimewahi kushiriki katika ligi daraja la kwanza pale nchini Uingereza. Lee Clark ametangazwa rasmi kuwa meneja mpya wa klabu ya soka ya Al Mereikh na ataanza majukumu yake mara moja, ikiwemo kuiongoza timu hiyo katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya klabu ya soka ya Simba ambao utapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumanne tarehe ya 16 mwezi huu March mwaka 2020. Ukitizama profile ya Lee Clark ni moja kati ya mameneja ambao walifanikiwa sana katika ngazi za ligi za chini pale nchini Uingereza, kuanzia ligi daraja la tatu, la nne, lakini pia akapanda paka kuja ligi kuu akiwa na klabu ya Huddersfield Town na aliweza kuiongoza katika ligi kuu pale nchini Uingereza. Lakini pia meneja huyu ambaye ana uzoefu pale nchini Uingereza amewahi kutajwa miongoni mwa mameneja bora katika mwaka 2017-18 akiwa katika klabu ya soka ya Huddersfield Town, na alitajwa katika jarida moja pale nchini Uingereza la The Sun kwamba ni miongoni mwa mameneja ambao wameimpress katika mwaka 2017 2018. Kwa hiyo Lee Clark ndio meneja mpya katika klabu ya soka ya Al Mereikh na atakuwa na kibarua hicho cha kukabiliana na klabu ya soka ya Simba katika mchezo wake wa kwanza pengine wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao utapigwa siku ya Jumanne kama tulivyozungumza. Lakini pia atakuwa na kibarua ya kukabiliana tena na Al Ahly ambao watakuja katika uwanja wake wa nyumbani. Lakini pia atakuwa na kibarua kingine cha kukabiliana na AS Vita Club ambao na atawafata ugenini kule nchini Kongo baada ya kuipasua Al Mereikh kwa idadi kubwa ya mabao 4-1. Sasa ataangalia kama ataenda kulipiza kisasi kule nchini Kongo ama ataenda kutafuta walau sare ama atapokea tena kipigo kutokea kwa AS Vita Club. Yote kwa yote ni mipango ya Lee Clark baada ya kuajiriwa. Lakini ukitizama fursa ama nafasi ya Al Mereikh katika kundi ambalo yuko na Simba pamoja na AS Vita Club inaonekana kuwa ni finyu na tayari inaonekana kama Al Mereikh hivi ameshajikatia tamaa, kwa sababu katika alama ambazo zimesalia kwenye meza yake ni alama 9 ambazo Al Mereikh amebakiwa nazo. Kwa hiyo akizipata hizo zote ndio ana uwezo wa kufuzu na kuelekea katika hatua ya robo fainali. Alama hizo tatu zipo katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambazo atakuja kuzitafuta siku ya Jumanne dhidi ya klabu ya soka ya Simba. Lakini pia alama hizo tatu zipo katika uwanja wake wa nyumbani dhidi ya Al Ahly ambapo ataenda kuzitafuta alama hizo. Lakini pia alama hizo tatu zipo katika uwanja wa Stade des Martyrs, uwanja nyumbani wa AS Vita Club ambapo atakwenda kuzitafuta. Ukiangalia ana mechi mbili za away, moja ya nyumbani. Ni ngumu sana kwa Al Mereikh kuweza kuzipata alama zote 9 kutokana na aina ya opponents ambao anakutana nao katika viwanja vya ugenini, lakini pia katika uwanja wake wa nyumbani. Na hapo ndipo kibarua cha Lee Clark kinapoonekana kuanza kwa Kigumu mapema kutokana na fixture hiyo ambayo anakutana nayo. Kwa hiyo cha msingi tu ni yeye kujaribu ku obtain maximum points zile ambazo atakazoweza kwenda, jaribu kucheza kila mchezo kama fainali, alafu aangalie kama malengo yake yanaweza kutimia, kwa sababu in so far kwenye football hakuna chochote ambacho kinaweza kushindikana, lakini pia sometimes vitu vingine vinakuwa ni vigumu kuachieve, na ndio jinsi ambavyo utamu wa mpira wa miguu unaweza kuwepo. Kwa hiyo upande huo wa Lee Clark ndio ambao tumeweza kuangalia na tuangalie matokeo yake yatakuwaje. Lakini pia ukiachana sambamba na story ya Lee Clark katika kundi A, mambo yanaweza kuja kubadilika, na hii ni baada ya mamlaka za nchi mbalimbali kuanza kuruhusu idadi ndogo ya mashabiki katika viwanja ambavyo vinachezwa ligi hiyo ya mabingwa barani Afrika. Ukianzia huko nchini Sudan, tumeshuhudia klabu ya Al Hilal Omdurman wakiruhusiwa katika fixture yao inayokuja kupepetana na timu ambayo wataweza kuwaalika pale, waruhusu mashabiki 5,000 katika uwanja wao wa Al Hilal Stadium, uwanja ambao Simba ndio walicheza na Al Mereikh katika mchezo uliopita. Na katika mazoezi ya jana hivi ndivyo hali ilivyokuwa, mashabiki waliojitokeza kuweza kuwashuhudia wakifanya mazoezi tu au Al Hilal ambao watakuja kucheza katika mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunaweza kuona vitu ambavyo vinakuja kutokea katika michezo inayofuata inaweza kuja kuwa ni migumu kutokana na kuja kwa mashabiki. So far hata pale nchini Kongo, klabu ya soka ya AS Vita katika mchezo wao unaofuata dhidi ya Al Ahly wamesharuhusiwa kuingiza mashabiki 5,000 katika uwanja wao wa Stade des Martyrs. Amini usiamini, mechi hiyo inaweza isiwe ya kawaida tena ama ikawa ni ngumu zaidi kwa upande wa Al Ahly, kwa sababu kutokuwepo kwa mashabiki kunaondoa ladha fulani hivi na mzuka fulani hivi kwa wachezaji. Hata matokeo ambayo AS Vita ameyapata kule ugenini dhidi ya Al Ahly kunachangiwa na kutokuwepo kwa mashabiki kabisa. Amini kwamba kungekuwepo na idadi ndogo ya mashabiki hata 1,000 kule nchini Misri, basi AS Vita kupata sare ile ya mabao 2-2 ingekuwa ni tabu kubwa katika uwanja wa Cairo International pale nchini Misri. Kwa hiyo unaweza kuona michezo inayofuata itakuwa na changamoto kubwa kwa sababu ya urejeo wa mashabiki, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimeifanikisha Simba ambayo inaenda kucheza mchezo wake wa pili katika uwanja wa nyumbani, na wao wana faida ya kuingiza nusu ya mashabiki katika uwanja wa Benjamin Mkapa, idadi ambayo imewapa matokeo makubwa. Kama utakumbuka, kocha wa Al Ahly Pitso Mosimane alizungumza kwamba apart kwenye goli zuri ambalo alifunga Luis Jose Miquissone katika mchezo wao, lakini pia mashabiki wengi ambao walijitokeza katika mchezo ule na jinsi ambavyo walikuwa wanaipa timu yao energy ni moja kati ya sababu ambazo zilipelekea Al Ahly kupoteza mchezo wao dhidi ya klabu ya soka ya Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo uwepo wa mashabiki sio kitu kidogo, na hata mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu alisema ni moja kati ya kitu ambacho wana Simba wanatakiwa kukitumia vyema msimu huu, kwa sababu ni advantage kubwa ambayo haipatikani kwenye viwanja vingi vya bara la Afrika kwa sasa kutokana na changamoto hizi za COVID-19. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Simba wanatakiwa kuvitumia effectively, lakini pia vinaanza kurejea kwa baadhi ya nchi za wengine kama pale nchini Kongo. Lakini pia advantage kubwa ni kwamba Simba ameshamaliza ratiba yake ya Kongo, ameshamaliza ratiba yake ya pale nchini Sudan ambapo alitoka sare wiki iliyopita, lakini pia ratiba yake iliyosalia kule nchini Misri bado hakuna taarifa kama kule Misri mamlaka zimesharuhusu angalau idadi hiyo ndogo ya mashabiki ambao wameruhusiwa katika vilabu vingine ama katika nchi nyingine ambazo zimeanza kuona hali ni nzuri, na pengine baada ya kutumia chanjo na vitu vingine kama hivyo wameona ni sahihi sasa kuanza kuwaruhusu mashabiki waanze kurejea uwanjani taratibu taratibu katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo pale nchini Misri bado haijakuwa confirmed kama vilabu vimeruhusiwa kuingiza idadi ndogo ya mashabiki kutokana na mambo haya ya virusi vya COVID-19. Sasa pale nchini Kongo nimekupa taarifa kwamba ni tayari wao wameconfirm kwamba mchezo unaofuata kati ya AS Vita Club dhidi ya Al Ahly itakuwa ni mchezo ambao unaruhusu mashabiki 5,000 katika uwanja wa Stade des Martyrs. Lakini pia kule nchini Sudan wamesharuhusu, kwa hiyo mchezo ambao Al Ahly atakwenda kuumana na Al Mereikh atakutana na idadi ndogo ya mashabiki 5,000 katika uwanja wa nyumbani wa Al Mereikh. Lakini hapa uwanja wa Taifa, uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba yeye ana advantage ya kuingiza mashabiki 30,000. Kwa hiyo ana uwezo wa kuobtain zile maximum point katika uwanja wa nyumbani ambazo ni 9 na 3 anazifata mbele ya Al Mereikh, lakini pia hizo 3 nyingine anabakia nazo AS Vita, na baada ya mchezo dhidi ya Al Ahly AS Vita itambidi afanye safari ya kuja hapa akiwa na kumbukumbu ya kupigwa bao 1-0 nyumbani kwake, lakini pia kupoteza mabao 2-1 kwenye mchezo wake wa mwisho aliocheza hapa jijini Dar es Salaam. Nipe comment, unazungumziaje usajili wa Lee Clark kama kocha wa Al Mereikh?
Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.